Ujambo mtazamaji wa Teachkrest, mimi ni nahodha wako B Kerubo. Leo hii tunataka tuangalie fasihi simulizi. Fasihi ni nini wanafunzi? Fasihi ni sanaa ya lugha. Fasihi ni sanaa ya lugha. Hivyo basi fasihi ina vipera viwili. Matawi haya makuu ni fasihi andishi na fasihi simulizi. Haya basi, fasihi simulizi huwa ina vipera vyake tena vidogo vidogo kama semi, mazungumzo, ushairi simulizi na kadhalika. Hivyo basi leo tunataka tujikite katika kipera kidogo tu chini ya mazungumzo. Haya, swali linaenda hivi: soma utungo ufuatao kisha ujibu maswali. Kila mara alipompigia mmewe simu, sauti nyororo ya kike ilisikika. Mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Lo, mkewe akawaza kimoyomoyo, iwapo hiyo sauti imejaa huo uchawi wa kike, mwenye sauti je, lazima amemzuga mme wangu. Basi mke akafunga safari kuelekea jijini kukabiliana na kimada huyo ambaye aliamini bila shaka alikuwa amempumbaza mmewe kiasi cha kuisahau familia yake. Kila mara alipompigia mmewe simu, sauti nyororo ya kike ilisikika. Mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Lo, mkewe aliwaza kimoyomoyo, iwapo hiyo sauti imejaa huo uchawi wa kike, mwenye sauti je, lazima amemzuga mme wangu. Basi mke akafunga safari kuelekea jijini kukabiliana na kimada huyo ambaye aliamini bila shaka alikuwa amempumbaza mmewe kiasi cha kuisahau familia yake. Swali la a moja, tambua kipera cha utungo huu. Tumesema ni soga, na ni kwa sababu kina ucheshi mwingi. Ni hadithi fupi ambayo ina ucheshi ndani yake. Swali la pili, eleza sifa tatu za kijumla za utungo uliotambua katika swali la kwanza hapo juu, alama tatu. Moja, nimeweza kusema kwamba ina ucheshi. Kwa mfano, tunaona mkewe anawaza kimoyomoyo, ikiwa sauti ya yule mwanamke aliyesema na mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa, ilikuwa imejaa uchawi wa kike. Hivyo alitaka kujua, je, mwanamke huyu anakaa vipi je? Hivyo kuna ucheshi. Jambo lingine ni hadithi fupi ambayo inasimuliwa kwa kusudi la kusisimua. Kweli unaposoma hadithi hii unaona kwamba ina mistari mingapi? Moja, mbili, tatu, nne, angalau mistari mitano, na kusudi ni kusisimua. Jambo lingine pamejaa utani kwamba iwapo hiyo sauti imejaa huo uchawi wa kike, mwenye sauti je? Kuna utani pale. Alafu pia tunaona mbinu ya ritifaa. Huyu mwanamke anajiongelesha, anasema hadi lazima amemzuga mume wangu. Hivyo tunaona pia kuna uzungumzi nafsia na mbinu ya ritifaa. Licha ya hayo, kuna semi hapa kule, kwa mfano funga safari, zuga mume, pumbaza. Naam. Hizo ndio sifa. Taja majukumu matatu yanayotekelezwa na kipera hiki katika jamii. Moja ni kusisimua, inatumika katika burudani. Unaposoma kipera hiki huna budi kutabasamu mwishowe. Jambo la pili, inatumika kufunza mambo. Kwa mfano kwamba kuna wanaume ambao wakiishia Kazini pale jijini, wanaenda hadi wanasahau familia zao. Hivyo hapa ujumbe ulikuwa ni kwamba wanawake wanahamasishwa kuhusu waume wanaoenda mijini kutafuta kazi, kwamba wakati mwingine huenda ukawapigia simu hawapatikani. Pia hutumika kuleta watu pamoja, utangamano. Watu wanakuja kusikiza kipera hiki na hivyo hawana budi kutangamana, watashirikia. Jambo lingine ni kwamba litahifadhi historia. Kwa mfano hapa tunafahamishwa basi kuna teknolojia, kuna simu ambayo inapigwa na mwisho tunasikia sauti ya kike inayosema kwamba mteja wa nambari uliopiga hapatikani kwa sasa. Pia inahifadhi historia kwamba wanaume wamekuwa wakienda mijini na kuwaacha wake nyuma. Ha? Ndio baadhi ya majukumu yanayotekelezwa na kipera hiki. Hivyo tu kama fasihi simulizi, kuna kuburudisha, kuna kufahamisha, kuna kuelimisha, kufanya watu watangamane na kadhalika. Swali la ba, fafanua majukumu sita yanayotekelezwa na nyimbo zitumikapo katika usimulizi wa hadithi. Moja ni kurefusha ile hadithi iwe ndefu, pia kutoa ukainifu, the boredom. Aidha, unaweza kueleza maudhui kupitia nyimbo zinapotumika katika usimulizi wa hadithi. Jambo lingine ni kwamba nyimbo zinapotumika katika usimulizi wa hadithi unaweza kushirikisha watazamaji na wasikilizaji wako. Licha ya hayo, unaweza kutambulisha hadithi yako tukajua basi imeisha hapo. Hadi wakati mwingine, nimekuwa na udha wako Bi Kerubo, zidi kusubscribe, kushare, kulike na hata weza kuzungumza nami hapo kwenye comment section. Tafurahi kusikia kutoka kwako. Hadi wakati mwingine, kwa heri.